So guys, mnajua kushtuka, yaani msichana ama wasichana wanasimama hadharani kabisa na uso wao kabisa wakiuonyesha na kusema kwamba sisi huku tunauza mili yetu, yaani sisi huku tunauza kiungo chetu cha mwili kitumike ili mradi tupate pesa. Na mtu yuko kabisa, yuko vizuri kabisa ya kwamba sisi tuko Saudia tunajiuza ili tupate pesa la, kabisa haogopi wala.
Okay,
Alikuwa busy.
Okay. So point is, you're in that room unauza vinembe, client walikuja, correct? So walipokuja clients, how did clients become thieves? Now, by the way, Precious, by the way, No one by the way,
Nitasema aje hapo? Client, Even, excuse me, excuse me. You can ask the girls in groups, they can tell you.
No. What you do, listen, what you do with your kinembe is up to you. That's none of my business. I'm here for justice. So ume explain client, kinembe is up to you. That's none of my business. I'm here for So ume explain client.
Wallahi, yesterday I was so shocked. Niliona hii video kwa Vo TV pale kwenye TikTok eh. Na I was like, what the fuck?
Unauza vinembe.
Nikaangalia hivi nikaona wanasema live, nilikuwa naona kama ni jokes ama nilikuwa naona kama it's like a prank ama it's like a comedy ile wanataka watu wacheke. But nikaona wako very serious ya kwamba walikemboi na wanatafuta job, wamekosa, wamekata tamaa kutafuta job juu nikambe kama kila mahali wanapoenda wanaulizwa ikama, na at the moment hawana hiyo na hawajui watapata wapi. So what they decided to do in order to survive, ili kuhakikisha kwamba wameweka pesa kwenye meza, ni basi kujiuza mili yao, na wako yani wako live kabisa na kusema kwamba wateja wanakuja tunauzia.
That's none of my business. I'm here for justice.
Hii.
Explain client.
Alafu there's something ambayo ina make inaharibu kitu, ile kitu ambayo inachafua kila kitu sasa ni kwamba the same people instead waseme mimi najiuza, yeye mwenyewe aseme kwamba mimi najiuza, mtu anakuja anaeka wote na anaeka in general ya kwamba tuko Saudia tunajiuza, wengine kwamba tuko Saudia sema tumekemboi tunajiuza. What, this is shit.
That room unauza vinembe.
Me, there's some people ambao wako Saudia ambao nawajua ambao wamekemboi, who I know them very well, na they are working, they are earning bila kujiuza mili yao. Yes, haimaanisha kwamba ukiwa kemboi ndani ya Saudi Arabia lazima ujiuze mwili wako ufanye mapenzi ya kujiuza ili mradi uweke pesa kwenye meza. No, that's not the case. Lakini sasa wewe ukienda simama kwenye TikTok kama ukienda simama hadharani mbele ya kila mtu na kuambia kwamba this is the work what we are doing, we as house girls ambao tumetoroka ndani ya nyumba ambao tumekemboi, kazi yetu sisi ni kujiuza mili. Tutakuwa tuna sasa tunaaminisha Wakenya ambao wako kule Kenya sahihi ya kwamba there's a time Alfred Mutua aliweza kusimama mbele ya hata rais pia, mwenye alikuwa mgeni heshima that time was CS, yule mwenye anashikilia CS ambaye anashughulika na masuala ya watu wa nje ama wafanyikazi ambao wako Kenya au wafanyikazi wa Kenya ambao wanafanya kazi nje. So this CS aliulizwa maswali, akaulizwa kwa nini watu ambao ama Wakenya ambao wanafanya kazi Saudi Arabia wanateswa na watu ambao wanafanya Saudi Arabia, kwa nini kila wakati wanauliwa? Kwa nini kila wakati visa na misanga tunapewa, yani kila macases, cases zimekuwa nyingi kutoka Saudi Arabia. Can you explain this? Akaambiwa aeleze kwa nini hiyo kitu inaelekea. The world was shocked, dunia nzima ilishangaa, na wale ambao waliona hiyo video najua pia nyinyi mlishangaa. Alfred Mutua alisimama na kukashifu Wakenya ambao instead awatetee ama instead aongee kitu ambacho kitawatia morali wale Wakenya ambao kule nje, akaongea in general pia yeye. The same scenario ambayo tumeona kwa wasichana. Alfred Mutua akasimama akasema hawa Wakenya ambao wako huko wanakimbia, wanatoroka, wanaenda wanajiuza, na wakishajiuza wanapata pesa nyingi kuliko zile ambazo walikuwa wanalipwa wakifanya kazi ndani ya nyumba. Na akatoa sababu kubwa ya wasichana ambao wanatoroka ndani ya nyumba ni kwamba wasichana ambao wanatoroka ndani ya nyumba wanalipwa pesa kidogo, na hao wanataka waende wakajiuze mili yao ili wapate starehe na wapate pesa ili ziwakidhi mahitaji yao. The whole CS, mtu mzima ovyo yule, anaenda anaambia watu kwamba vitu ambavyo vinafanya mtu anakemboi ndani ya nyumba ni kitu kimoja ambacho amekitaja ni nini? Starehe na kupata pesa. Yaani aende ili apate mwanaume amwingie ili afanye nini? Alipwe. Instead yeye aangalie vile vitu vyote, ajue wasichana wanateswa, au wasichana wananyimwa mshahara, Hao wasichana wanapigwa wengine, hao wasichana wengine wanauliwa, hao wasichana kuna vitu ambavyo wanafanyiwa na ajiri yao ndani ya nyumba ambavyo havistahili kama binadamu wa kawaida afanyiwe vitu kama hivyo. He doesn't see that. Kitu anaona ni those some few individuals ambao wametoroka na kwenda fanya vituko nje na kujaribu kutaka kuharibu, kuidentify ile jina ya Wakenya in Gulf. Hivyo pekee ndo anaona. Akaanza kuongea mambo ya Qatar. Yasema wale wavulana ambao wako Qatar kule ambao unaona wengine wanauliwa, wengine wanafanya hivi na hivi, wengine wanarejeshwa nyumbani, wengine wanalalamika, wengi wao ni kukunywa pombe, they are doing nothing, hawaendi kazi, wengine wanalala kwa manyumba. They are not... Yes, it might be true, but not all of them. Tunajua kabisa sisi, we are 100% ya kwamba there are some individuals ambao wako nchi za Uarabuni, sio Saudia peke yake. In fact, sio Saudia peke yake, hata Bahrain we have them, ambao wametoroka ndani ya nyumba zao ambao wanafanya kazi, wakaenda zao nje, na kule nje hawafanyi kazi ya kwamba hao wanapata pesa zao kisheria. Kule nje wamekemboi, na kule nje target yao ni kwenda jiuza mili yao. We know them, but they are very few compared to those people ambao wako ndani ya nyumba, ambao wanafanya kazi, ambao kwenye kampuni, ambao wanafanya kazi, ambao wanatarajia wapate pesa zao za kihalali. You cannot compare these two people. These are different, total two different people. Kila mtu hapa anajua kitu gani ambacho kimemfanya safiri Uarabuni. There's those people ambao wanajua wazi kabisa, mimi najiheshimu mwili wangu, mimi namheshimu Mwenyezi Mungu, mimi sitaki kumkosea Mwenyezi Mungu, mimi sitaki kufanya upumbavu. Najua kitu gani ambacho kimenifanya mimi nikasafiri Saudi Arabia ama nikasafiri ino nchi, nikaacha nchi yangu, nikaacha wazazi wangu, nikaacha mtoto wangu, nikaacha bibi yangu ama nikaacha mke wangu, I mean nikaacha mume wangu. They know they have their reason why they traveled there. Na wengi wao wanataka ile azma yao itimie before warudi. Huwezi niambia mtu kama huyo anaweza kubali akaenda akajilaza akajiuza tu hivyo ili mwanaume amchezee ama mwanaume amnyadue, sijui mnavyoita nyinyi, ili apewe pesa. That is, yani mimi niliona hiyo video nikashangaa, huyu mwanamke ama huyu msichana anapata wapi ino nguvu ya kuongea hivi na ana generalize watu wote kabisa. Una generalize kila mtu ambaye yuko Saudi Arabia ambaye ametoroka ndani ya nyumba ya kwamba yeye target yake ama yeye kazi yake ni kufanya kazi ya kufanya nini ili apate pesa. That is so wrong mazee. Hebu unawapa taswira gani wale watu ambao kule nyumbani? Unawapa taswira gani wale wazazi ama wale wapenzi wa watu ama wale waume ama wake? Let's imagine that there's a certain woman ambaye ametoroka ndani ya nyumba na akamwambia mume wake ambaye yuko Kenya kwamba mume wangu mimi nimekemboi kwa sababu kule nilikuwa napitia hivi na hivi na hivi, lakini at the moment as I tell you nimepata job naishi na wenzangu niko nje. Alafu huyu mume aje apate message kama hii ama huyu mume aje apate a certain video kama hii ya kwamba kuna msichana amejitokeza na anasema kwamba wako Saudi Arabia wametoroka na wanajiuza ili wapate maokoto. Afu yule mume atakuwa na sense gani? Afu atamwamini mke wake automatic, kwa sense yake atajua kabisa mke wangu kule kazi anayoifanya ni kufanya nini? Nkufungua kibofu. Atasema mke wangu kule kazi anayoifanya nkufungua kibofu, umefunguliwa tu. That's all. Ndio maana kwenye there are some videos ambazo naziona ambazo watu wanazifanya fun of them ya kwamba anasema previous years before ulikuwa mwanamke ambaye ametoka Saudi Arabia akienda zake Kenya huwa ako na moto sana na mwanaume, lakini siku hizi kwa sababu kuna means ambazo wanawake ambao wanafanya Saudi Arabia either ni house to house wala ambao wanaishi accommodation, utasema most of them sasa wamejichanganya, na tunavyoongea sasa Saudi Arabia inazidi kufunguka just because of the World Cup ambayo wamekuwa awarded, ambayo after USA itachezwa kule Saudi Arabia, tunajua hilo, na wamekuwa awarded hiyo World Cup, hiyo chance ya ku create World Cup, of which vitu vingi sana vitachange. Just the other time Qatar pia ilikuwa iko na restrictions nyingi sana, lakini after kuwa awarded hiyo stories za World Cup, kuna sheria ambazo ililazimika au wazigeuze ili mradi waweze kucompensate, yani kuendana na ule mfumo wa dunia ambao unaenda kwa sasa. Ndio maana unapata vitu ambavyo vilikuwa hapo awali haviko kwenye hiyo nchi, lakini kwa sababu kuna World Cup inataka kukuwa introduced, basi hao kwa sababu wamekubali hiyo World Cup ichezwe kwenye nchi yao, itawalazimu wafuate zile sheria ambazo zimewekwa wakati wa World Cup. Masuala kama LGBTQ au masuala ya kwamba ushoga tunaongelelea, masuala ya tuseme kunywa mapombe, masuala ya watu wakuwe huru ndani ya nchi. Hizo ni vitu ambavyo labda awali havikuwa kwenye ile nchi, lakini sasa hivi watalazimika vikuwe na vikuwe hadharani kabisa. I do remember wakati wa World Cup Qatar pia walikataa mapombe, walikuja pombe, walikuja wakasema hatutaki pombe kwenye nchi yetu.
Lakini wakaamua kama hamtaki pombe kwenye nchi yenu, then this World Cup cannot be played in your country, not unless you take it to the other country, kwa sababu hii ni lazima, kwa sababu these are all, yani ni watu wote duniani nzima ambaye atakuwa na hela zake atasafiri ili aje angalie World Cup, huwezi ukamnyima pombe. So kitu ambacho watu wa Qatar walisema kwamba okay, basi tutawafungulia mahali tofauti ambapo tutapaita fan zone, ili huko tutauzia pombe, lakini kwenye uwanja ama pale ndani ya football pitch tu hatutaruhusu unywaji pombe. Lakini ukiangalia ni upumbavu. Kwa sababu gani? Mwisho wa siku pombe itakuwa bado inauzwa wapi? Kwenye hiyo nchi. So the same thing going to happen in Saudi Arabia as well. Hata wakati wa hiyo mambo ya ushoga hapa Qatar pia nakumbuka those time walisema kwamba hatutaki watu wavae hizo nguo za ushoga za kuonyesha ushoga waingie ndani ya uwanja. Kwa sababu gani? Wanajua kuna kameme ama video zitachukuliwa zitaenezwa. So ukionekana huko nje it's none of the business, lakini usionekane ndani ya uwanja umevaa hizo nguo za kurepresent ushoga. Na ni vitu ambavyo tuliviona, ni vitu ambavyo vimekuwa introduced na ni vitu ambavyo sasa hivi vimegeuza nchi total kabisa. Sasa hivi before miaka hiyo ya nyuma, mtu ambaye amesafiri Qatar almost 8 10 years before atakwambia ya kwamba it was very, yani si haikuwa rahisi kumwona mwanamke amevaa nusu uchi ama kumwona mwanamke amevaa matiti, ukuta wa matiti wauona ama mapaja wayaona kabisa, matatu huku nini, lakini sasa hii it's normal in Qatar. Sasa it's normal, total normal. Unapata mwanamke anatembea na kichupi na kijibukta na mall amevaa kijinini hapa, tumbo iko wazi kote huku, na anaenda zake mall, anazunguka kila mahali anapojisikia, na hakuna polisi atamsimamisha wala hakuna mtu yote atamsimamisha. Vimekuwa vitu vya kawaida kabisa sasa hii. Na nini ilisababisha hiyo? After World Cup ishakuja. So the same thing going to happen in Saudi Arabia. Let's wait and see, tuone results zake. Je, ni mazuri yataletwa ama ni mabaya yatakayozidi kuenezwa kwenye ile nchi? It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.